Maana kwa sasa bado tuko na ile danger ya kurudi kwa utawala dhalimu, utawala ambao ni wa kidikteta. Tusipokuwa na watu ambao wenye wako na ari na moyo kama ile Raila alikuwa nayo in the early 90s, basi sisi kama taifa la Kenya tutarudi nyuma tena. So ile heshima kubwa ambayo Wakenya tunaweza kumpatia Raila Amolo Odinga ni kuhakikisha kwamba zile principles ambazo alikuwa amesimamia tunazitekeleza. Of course, political reality wakati mwingine inakuwa tofauti kidogo. Kuna wale labda ambao watamkumbuka kwamba alikuwa anashirikiana na serikali na serikali na serikali. Hiyo ndio tu political reality. Lakini kuna mambo mengi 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 sana ambayo Raila alifanyia taifa hili, ambalo alicontribute kwa ile Kenya ambayo tuko nayo kwa sasa. Na mimi naomba tu Wakenya tukumbuke hayo. Yale mengine yote ile ambayo inaweza kuwa ilifanyika na labda kuna Wakenya ambao kubaliana nayo, let us forget that. Hatukuja pamoja kama jamii moja ya taifa la Kenya, tumuomboleze mtu ambaye ni shujaa, tumpatie ile burial ambayo itakuwa befitting, tuchukue burial ya makelele, tumpatie ile heshima ambayo Raila mwenyewe anastahili. Pia sisi pande hii sasa watu wamekuwa political orphans, lakini sisi tulikuwa tumejifunza siasa yake, tulikuwa tunajaribu kuingia hapo. Tunaomba watu wetu wasikuwe na wasiwasi kwamba hili gari bado liko na ma co-drivers ambao sasa wata step in kuhakikisha kwamba hakuna vacuum, watu wetu wasikuwe watu wa kuhangaika kwamba tutaenda wapi, tutaenda wapi. Hapana, tutapeana ile direction ambayo tunaenda na tutajua mahali tunaelekea. Kwa hivyo mi naomba tu Mwenyezi Mungu akaiweke roho ya shujaa wetu Raila Odinga mahali pema kule mbinguni. Tunajua kwamba sisi wote ni wasafiri,